Yes, bwana, it's another beautiful day.
Yeah.
Kinyamwezi kabisa, imekaa poa mzee wangu.
Yeah.
Dean Swati, mic namba 2 pale, mic namba 1 Mo Rush kijukuu.
Ah, yeah.
Siku hizi wananiita chotara la Gongo la Mboto. Inakuwaje mzee wangu?
Unyama sana, tunakutana tena kwenye recap. Yeah.
Siku nzuri kabisa mwanangu.
By the way.
Yeah man. Bwana, unajua nini mzee wangu? Ishu kubwa ambayo nimetamani sana tuizungumzie kwenye recap siku ya leo.
Yeah. Yeah.
Nimeshuhudia siku tatu mbili nyuma zilizopita, nimeshuhudia project ambazo zimefuatana hivi.
Yeah. Kabisa.
Nimeshuhudia Darasa la Saba ya kwake Mbosso, video kali kabisa, story kali.
Yeah. Yes.
Nimeshuhudia pia ngoma ya kwake Nandy, nimeshuhudia ngoma ya kwake Rayvanny Toto, nimeshuhudia pia ngoma ya kwake D Voice na Zuchu Baridi.
Yeah. Yeah, The Voice featuring Zuchu. Yeah.
Sasa unajua zimeongozana hivi.
Ani mwaka umekamiwa.
Yani tukiangalia Januari kidogo package imekamilika, nimekaa kinyamwezi kabisa.
Yeah. Yeah.
Sasa before Rayvanny hajatoa ngoma yake ya Toto, alitoa tamko akasema kwamba hiyo Toto ndio itakuja kuwa video bora ya mapenzi, na akamwaga mashavu mengi sana kwa director Kenny kutokana na malocation ambayo ameyachezea mule, lakini pia quality ya video na nini.
Yeah. Kabisa. Yeah. Yeah. Kabisa.
D Voice pia naye alikuja akasema kwamba nyie toeni hizo visualizer zenu zote, alafu mimi nakuja kuachia chupa langu ambalo yani hakuna mtu yoyote yule ambaye atakuja kulisogelea.
Ndio.
Na tumeziangalia zote mbili.
Yeah.
By the way, video ya Baridi ya kwake D Voice na Zuchu ni ya mapenzi. Ukiangalia ile Toto ile pia ya Rayvanny ni ya mapenzi.
Kabisa. Mapenzi. Yeah.
Ukiziangalia hizi video mbili kabla hatujazichambua hizi zingine za kina nani Mbosso na Nandy na wengine.
Yeah.
Ukiziangalia hizi video mbili, mapenzi zote zimezungumzwa.
Yeah.
Namna ukiangalia ya D Voice na Rayvanny, ipo unaona kabisa ili goma ndo kweli lilikuwa limedeserve kwenye mapenzi, lina malocation ambayo yamechezwa huko.
By the way, kwenye upande wa audio ama video?
Video yeah.
Video. Of course, kwangu mimi hapa Morash, nisiwe mnafiki. Najua kwamba Kenny ni miongoni mwa madirector bora sana ambao tuko nao na ameitendea haki. Kwangu mimi video bora ya mapenzi, sipingani na maneno ambayo alisema Rayvanny kwamba hii ndio itakuwa best video ya mapenzi. Na kwa hilo tumethibitisha locations zimetulia, utulivu wa hali ya juu, shot ambazo zimepigwa na director Kenny, yani unapata ile feeling ya ndo mimi pale yani. Kwangu mimi video ya Toto ndio video bora ya kwenye mapenzi.
Yeah, D Voice nani?
Kwa D Voice featuring Zuchu ni ngoma kali. Yes, na tukiangalia kwenye upande wa video, story kali. Unaelewa? Story kali, si nazungumzia location. Location, kwa nini nilichagua Toto na sio ya D Voice? Yaani zile location zipo unique sana. Zile location ni aliwahi kupiga kitu kama Utu na Utulivu ya Alikiba.
Alikiba.
Yeah, yani zile location zile ndio Kenny kaje.
Kwenye milima milima ile.
Yeah, umeona watu ile Arusha, ile Arusha Kilimanjaro ina view kama zile.
Sijui ni Moshi kule, sijui Kilimanjaro, Arusha. Hata Mbeya pia na mazingira kama yale.
Yeah, kwangu mimi kwa Rayvanny Toto ni best video, na lakini nimpatie heshima D Voice na director ambaye ameshoot. Umeona bwana? Video kali. Ila to me naenda kwa Toto.
Kwa Toto.
Yeah.
Yeah, mimi mwenyewe pia nimeziangalia zote mbili.
Yeah.
Nimeangalia Toto, nimeangalia pia Baridi ya kwake D Voice. By the way, ngoma zote kali.
Yeah. Real.
Na labda nianze kwa D Voice na Zuchu. Nimependa namna pia ambavyo imewasilishwa. Mule ndani kuna story, yani unajua mimi napendaga sana kuangalia video ikiwa na story. Yani sivutiwagi sana nikiangalia tu msanii akiwa anaimba mwanzo mwisho.
Nakuelewa mzee. Kabisa.
Nikiwa kuna script fulani visini vinachezwa chezwa, napenda sana. Kwa hiyo nimeipenda ile video ya D Voice kwa sababu kuna story mule ndani na ni kuna viudambu udambu fulani.
Yeah.
Hata ukiangalia scene ya Zuchu pia pale mahakamani unaona kuna kama ka story fulani hivi anamhukumu, anamshtakia mpenzi wake.
Yes. Yeah.
Unajua eh?
Yeah. Yes.
Ukiangalia pia kwa D Voice pale kuna ka story fulani hivi.
Yeah.
Lakini tukija kwa Rayvanny ni kwamba video kali kutokana na mandhari ambayo yamechezwa.
Yeah. Story ni normal. Kawaida.
Story normal. Ila mandhari,
Unaelewa? Mandhari ndio zimebeba ile video.
yeah, by the way, mimi mwenyewe nimevutiwa sana na mandhari, ile milima ile, yale mawingu mawingu ambavyo yanaonekana vile.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yani for real unaona kabisa da, yeye bwana yeye kweli kali. Shout out pia kwa director Ken.
Yeah.
Na before pia video haijatoka, Rayvanny alimwaga maua mengi sana kwa Ken.
Yeah.
Akasema kwamba hajawahi kubahatisha, yani yeye akidhamiria jambo lake inakuwa kweli.
Yeah.
Yani hivyo yani. Sasa mi kuna kitu kimoja ambacho pia nataka nimwage maua mengi sana kwa moja mshikaji ambaye kafanya naye. Huyu mshikaji anaitwa Kaladi. So unajua mule unajua ni moja mshikaji ambaye amekuwa na mwendelezo mzuri sana.
Yule yeah.
Na kwenye video kaonyesha ile tunaweza tukasema watu kutokutegemea.
Yep.
Unajua kuna uhalisia ameuvaa, yani sio kinyonge yani. Yani kama mzoefu hayo mambo yani.
Kabisa kabisa.
Yani kwamba kama vile mimi since day one, lakini kiufupi ni yani ameuvaa ule uhalisia.
Yeah. Na ile ndio inavyotakiwa. Yeah. Yeah.
Na unajua watu wengi sana wakishutigi na wasanii wakubwa kama hao ama location makubwa kama hayo, kiuhalisia ukimwangalia tunaona da, huyu bwana si ndo anakuja kuja, ucheki hata alivyo.
Yeah.
Lakini shout out kwake Khalad, ameicheza kabisa, yani hajaonyesha unyonge, imekuwa ni poa sana.
Kinyamwe zaidi.
Shout out pia kwake Director Ken, malocation makali na vitu kama hivyo.
Ndio tunavyotaka. Yeah.
Maua mengi pia kwa Joma kwenye baridi ya D Voice.
Mbaya sana Joma. Yeah.
Nimeipa maua mzee wangu kwa sababu
Unajua nilichogundua mimi, director Joma anaendana na wewe unavyomletea audio yako. Joma ukiangalia katika video ya Baridi ya D Voice featuring Zuchu, ametulia sana, ana mambo mengi. Ila ukimpelekesha kwenye zile nyimbo ambazo za vibe, tunajua kwamba bara lake akiwa anafanya kazi na Mario, ana mashoti yake fulani hivi, unajua
Mario. Sasa unajua Mario ana ngoma za fujo.
kabisa.
Mario ana ngoma za fujo.
Yeah.
Kwa hiyo lazima iwe kidogo mashoti fulani, ma transition ya kutisha. Unajua video za fujo fujo kama zile kunakuwa na ma transition fulani ya kutisha tisha hivi,
Is that true?
zile pani za hapa na pale na vitu kama hivyo.
Yeah.
Sasa hizi ni video mbili ambazo tumeziangalia.
Yeah.
Na hazina muda mrefu sana. Na naelewa vizuri.
Kabisa.
Watu wanaweza wakaja wakamfananisha Rayvanny au wakamfananisha D Voice na Mbosso. Hizi kazi ambazo zimetoka kwa mpigo.
Yes. Yeah.
Kwa haraka haraka unaweza ukaangalia hizi kazi za kina D Voice na Rayvanny zimegusa kidogo, ni romantic, yani romantic scene zile, yani zenyewe ni deep kabisa yani. Lakini ukija ukiangalia hii ngoma ya Mbosso hii, Darasa la Saba, ni ngoma by the way ya mapenzi, lakini ndani yake kuna story fulani hivi ambayo yani tunaweza tukasema ni kwamba kama kuna natural fulani zimehusika mule ndani.
Yeah. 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 Ndio. Noma, noma, noma.
Yani asili asili zimechezwa mule ndani.
Ehe. Yeah.
Na ni moja ya ngoma ambayo haijachezewa location moja. Yani location tofauti tofauti, movement zimehusika nyingi sana kutoka hapa kwenda kule, hivi na hivi, hivi na hivi.
Yeah.
Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa sana.
Yeah.
Hauwezi ukaja ukazilinganisha hizi kazi mbili.
Yeah.
Ukaweka eti Darasa la Saba ya Mbosso afu ukaweka nani, ukaweka hii Toto na Rayvanny ukasema kwamba unazilinganisha, haiwezi kuwa unyama.
Kabisa.
Kwa sababu ni naweza nikasema ni idea tofauti kabisa. Bora uzilinganishe hizi mbili, D Voice na Rayvanny.
Yeah. Yeah, D Voice na Rayvanny.
By the way, mwaka huu 2026 Januari imekuwa ni mwezi mzuri sana kwa baadhi ya wasanii na kutuonyesha mwanga kwamba 2026 ni mwaka wa kazi.
January. Kabisa. Kabisa.
Ukiangalia hii Januari ambayo wameplay part vizuri baadhi ya artist kutuonyesha kwamba yes, bado kuna mziki unafanywa.
Yeah.
Na ukiangalia 2026 kwa dalili hizi za Januari, unautabiri vipi huu mwaka kwenye masuala mazima ya industry ya music?
By the way, kwanza jambo moja ambalo nataka tuwashukuru pia wadau, mashabiki. Unajua hapo kati wasanii kama walikuwa wanaogopa kuachia project hivi ile mwaka jana mwishoni huko, si unajua 2025 baadhi ya mambo yalitokea, watu wakawa kama wanategeana hivi. Lakini final for this time tunazungumzia mwaka 2026, 2026, ya kwamba Januari watu wameanza kuishambulia kwa nguvu sana. Na kuelekea mwaka 2026 ni kwamba burudani itashika nafasi yake. Unaelewa eh? Ehe, burudani itashika nafasi yake kwa sababu ishara yoyote nzuri inaanza kuonekana asubuhi, na asubuhi yenyewe ndio hapa Januari. Umeona mpaka sasa hivi watu wanashambuliana huko YouTube. Umeelewa? Mbosso, umeelewa? Darasa la Saba tutazungumzia sasa hivi nakimbiza ina emu, umeelewa Morash?
Yeah, man, sure.
For this time around tutazungumzia Toto. Umeona bwana? Ya Rayvanny YouTube kwa tunakimbizana sasa hivi kama ina 400,000 na, umeelewa? Tunaenda kwa Baridi, D Voice featuring Zuchu. YouTube huko ni fujo. Nandy the African Princess naye kwa tunategemea kwamba Huu mwaka utakuwa ni mwaka ambao wasanii ni back to back. Vile viporo vyao ambao waliviweka baada ya mwaka jana 2025 kuonekana kama haupo vizuri, sasa hivi sasa ndio wakati sahihi wa kuja kuprove kwamba tuliwaambia kwamba wafanye kazi, waache kunungunika. Ndio majibu wanatuonyesha sasa hivi kwamba manunguniko hamna, kazi zina yeah, ipo hivyo mzee wangu.
Yeah, man, sure. Yeah. Na umezungumzia issue pia za trending hapo na numbers YouTube. Mimi nataka nigusie kidogo kuhusiana, ujue wasanii baadhi yao, kuna baadhi ya artist wanatoa kazi target yao ni trending.
Yeah. Yeah. Yes.
Lakini kimsingi hiyo sio sifa ya msanii. Yaani wewe unatoa kazi target yako ni trending tu.
Yeah.
Ndio maana sasa asilimia kubwa baadhi ya artist wanatoa zile bubblegum.
Noma, noma, noma.
Bubblegum ni moja ya kazi ambayo inakaa baada ya wiki mbili, mwezi, watu washaisahau, imepotea.
Short time ambayo inakuwa ni muda mfupi. Yeah. Kabisa.
Yaani lakini wengi wao ambao wanafanya kazi bila kutegemea zile trending. Yaani anafanya kazi kwamba kutokana na uwezo wake. Yaani mimi nafanya kutokana na uwezo wangu.
Huyo ndo Mbosso huyo. Huyo ni Mbosso mtupu.
Hata yeye haitegemei trending kwamba ikitokea fresh.
Yeah. Ikitokea barida.
By the way, hata ukiangalia Power mwaka jana kwenye Room Number 3 ni moja ya ngoma ambayo ilivunja rekodi kubwa sana.
Yeah. Yeah. Ndio.
Ndani ya miezi mitatu Mwamba alikuwa na takriban watazamaji kama milioni 40 hivi, kitu kama hicho.
Is that true? Yeah, yeah, yeah.
Sinanielewa vizuri.
Yeah.
Lakini sidhani kama alikuwa matarajio yake kwamba mimi natoa hii album, natoa hii EP kwamba hii Power hii ikakimbize mpaka waseme hapana.
Yeah.
Bali alitoa kazi kama artist na watu watakavyoipokea ndivyo itakavyokuwa. By the way, Power ikawa ni moja ngoma ambayo ilivunja rekodi kubwa sana. Hiyo ndo sifa ya msanii.
Yeah. Yeah.
Wewe toa tu kazi, yani usitoe kazi alafu ukaa target yako wewe ni kwamba eti ukae namba moja tu YouTube pale.
Yeah, yeah.
Ah, haiwezi kuwa unyama. By the way, Power mimi nakwambia, Power haiwezi kuwa bubblegum.
Hata siku moja
Power mimi naweza nikafunga nikaoa hata 2030 kwenye harusi yangu ikachezwa afu ikawa fresh tu.
tukaipiga kabisa.
Na watu wana enjoy.
Yaani kwa sababu ni ngoma fulani ambayo haipo yani ile kwenye miemko tuseme kwamba ilikuwa kwenye wakati fulani. Umeelewa? Hizo ngoma tushazizoea kwamba kuna baadhi ya wasanii magoma yao mzee wangu akipigwa.
Ndio.
Down down down. Shuka chini, shuka chini.
Asa ukimzungumzia huyo, ujue target yake waga kimataifa.
Umeelewa?
Yaani by the way Diamond waga anatoa ngoma kimataifa, yaani target yake kimataifa, sio nyie.
Yeah, yeah. Of course katika list katika video ambazo zimetoka toka Januari tumewasahau washikaji wetu kutoka pale Kings Music.
Okay. Yeah.
Oya, Vanilla.
Vanilla pamoja na Ali Kiba. Na nilizungumzia hapa.
Yeah, yeah. Uliwahi kuipigia mwana ngoma fulani ambayo ni kali sana ya kimapenzi.
Yeah. So ndio maana nikawa najaribu kuangalia huu mwaka 2026 kwa ujumla.
Yeah. Ndio, ndio.
Na nafikiri hawa ambao wamewakilisha kwenye hii January kutoa kazi, ina maana wamewapa hasira wale pia ambao hawajatoa kazi kipindi hichi.
Yeah. Yep.
Tutarajie labda mwezi wa pili, wa tatu, wa nne au katikati. Unajua kutoa kazi tu kwa msanii sio kukurupuka mzee.
Is that true?
Kutoa kazi kuupload YouTube sio issue. Kuna promotion, sawa eh?
Yeah. Kabisa. Yeah.
Kuna baada ya kutoa kuna kushoot, sawa eh?
Ndio.
Ukisha shoot pia itabidi uifanyie promotion.
Yeah.
Na leo hizo zote hela hizo.
Alafu tumemsahau mwanetu msanii kutoka pale kwa Doto Magari. Doto, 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 Doto Magari.
Dogo Rema Dogo Rema nimeona double release ame mbili, Afu katulia.
Katoa video mbili Dogo Lema. Alafu katulia.
Afu mna ngoma zile kama zina unyama.
Yeah. Yaani nikwambie kitu? Basi tu kwa sababu sasa hivi sijui hayupo karibu sana close up na Doto. Ila mimi nilichogundua zile ngoma zake ni kali zote. Umeelewa?
Ngoma kali zina unyama
Kwa hiyo ni miongoni mwa wasanii ambao pia Januari kati ya asili akaishambulia.
kati ya hasira.
Shout out kwa Dogo Lema. Na mapokezi sio mabaya pale, namba zinasoma.
Mapokezi mazuri. Mimi nimeona pia.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo tunaiweka hiyo kwamba Dogo Rema naye ni miongoni mwa wasanii ambao wamewapa hasira wasanii.
Yaani yuko pale pale Dogo Lema, shout out kwake.
Bwana, recap ya siku ya leo tulikuwa tunajaribu kugusia hizi kazi ambazo zimetoka hivi karibuni, lakini pia Januari kwa ujumla na kuelekea miezi mingine ambayo inafuata.
Yeah. Yeah.
Tumeona kwamba hawa wa Januari wametosha kuwatia hasira hao wengine ambao hawajatoa kazi.
Yeah.
Kwa hiyo tutarajie vitu vikubwa.
Yeah.
Hata pia mwezi wa pili huu unajua ni mwezi wa wapendanao.
Mwezi wa lawama huu
Kuna watu wanatoa nyimbo kwa ajili ya wapendanao.
kabisa.
Ngoma za mapenzi mapenzi.
Yeah.
Nakumbuka hata RAYVANNY kuna ngoma yake ile Valentine, unaikumbuka?
Yeah.
Kipindi ilikuwa kipindi cha mapenzi mapenzi, na sidhani kama atatoa ngoma nyingine. Hii toto inatosha, tuache sasa, tutambe nayo hii.
Atupumzishe. Yes, lakini final wakati tunafunga Morashi, kwangu mimi pia nigusie upande mzima wa madirector. Sasa hivi madirector wa kibongo bwana, nahisi kabisa kwamba zile ruti za kwenda tena kuwafuata wakina TG is over, zimeisha. Madirector wetu wa kibongo wa Tanzania wamekuwa creativity sana, wabunifu. Umeelewa bwana?
Oh yeah.
Yaani wamekuwa ni watu ambao hawabahatishi madirector wa Kitanzania sasa hivi. Yaani tumekuwa na namba kubwa ya madirector ambao wanafanya vizuri. Umeelewa? Ukiangalia ngoma zote ambazo video zote tulikuwa tunazidiscuss hapa kwenye recap. Shout out ziende kwa Kenny. Kenny ni mnyama ameua. Umeona bwana, madirector, hao ni madirector wetu wakali sana.
Sure.
Twende kwa nani?
Juma.
Joma, mnyama sana ameua, maua ya kutosha sana. Umeona bwana? Twende kwa wanetu wa Forex, watu wa Forex wabaya sana.
Forex.
Umeona bwana?
Ndio.
Sasa hivi kumekuwa kuna battle la madirector. Yaani naona kabisa kwamba maangamizi ya huu mwaka 2026, hasira za ubunifu zitazidi kuongezeka sana.
Yeah, by the way, kuna madirekta wengi, wengine hata wajulikani, wadogo, na wanatoa vichupa vikali sana.
Yeah. Hivi hata yule aloshuti Chungu Tamu, by the way, ni ana title kubwa.
Alishuti Chungu Tamu ya Vanilla na Alikiba.
Yeah.
Ni watu ukuta mtu hana hata title lakini
Yeah. Wameaminiwa.
na wale ndo wanafanya kwa hasira ili kupata majina.
Yeah.
Yaani director mdogo akipata nafasi ya kufanya kazi ya msanii ambaye ana jina, anafanya kwa hasira ili mradi kupata jina lake na yeye kukua.
Yeah. Yeah.
Yaani sasa ndo hao madirector wakubwa ni wakati sasa wao kuongeza ubunifu zaidi na zaidi na zaidi na zaidi.
Yeah. Sawa.
Na kwenye hizi ngoma mimi nimwage pia maua kwa baadhi ya artist.
Yeah.
Kuna story ambazo tunakuwa tunaziona kwenye hizi video.
Yeah. Yeah.
Asilimia baadhi ya wasanii ndo waga wanahusika kwenye story. Unakuta msanii ndo anataka story. Mfano Mbosso kwenye Darasa la Saba, kwenye upande wa story ni yeye.
Yeah.
Wewe director njoo ni shoot it. Lakini story mwamba anakuwa ameipangilia yeye mwenyewe.
Kabisa.
Kwa hiyo inakuwa ni poa sana. Right.
Yeah, yeah.
Bwana, imekaa poa mzee wangu.
Imenyoka.
Mimi mwenyewe binafsi na kichupa changu pia.
Mama, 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 mama.
Huu mwaka 2026 mabibi na mabwana, mnipokee kijana wenu kwenye game ya music.
Yeah.
Na kichupa changu hao wasanii wa mwezi wa kwanza wamenitia hasira.
Ah.
Imekaa poa mzee wangu, right?
Yes, right.
Bwana Morash hapa kijikuu cha mtaa kwenye mic number 1.
Dimswati.
Mzee wangu D Mswati, mzee wa napenda kuficha sura eh.
Watu tuna madeni yetu.
Right.
Yeah.
Nyuma kamera anaitwa Director Jokes, anahakikisha sisi pia kwenye recap hapa tuna shine kinyamwezi kabisa, si ndio?
Yeah.
Inakaa poa sana. Next time mzee wangu.
Yes.